Hakuna mahali Biblia imesema Mungu alimsemesha Isaka mara nyingi, hakuna. Katika jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Oh, katika jina la Yesu. Hakuna mahali kwenye Biblia inaonyesha Mungu alisema na Isaka mara nyingi kama alivyosema na Ibrahimu. Soma Biblia vizuri. Hakuna mahali kwenye Biblia inaonyesha Mungu alimsemesha Yakobo mara nyingi kama alivyosema na Ibrahimu. Tafsiri yake ni nini? Mungu alitembea na Ibrahimu. Ibrahimu akawa anasimulia mtoto wake Isaka mambo yote na namna Mungu alivyotembea na yeye. Yaani habari za Sodoma na Gomora wamesimuliwa, habari za Misri wakati Sara alipochukuliwa na mfalme na Farao alisimuliwa, Mungu alivyofunga matumbo yao aliwasimulia. Ilikuwa ni kawaida. Yusufu anakwenda Misri na historia ya Mungu wa Ibrahimu. Umeelewa vizuri? Anashinda Misri dhambi, anapenya mpaka anakuwa mkuu kwenye Misri kwa sababu tu ya kusikiliza hadithi na habari za Mungu wa baba yake Ibrahimu na baba yake Yakobo na baba yake Isaka, katika jina la Yesu. Ndio maana walipo mpaka wanaingia Misri walikuwa wakijitambulisha kwa habari ya Mungu wao, wanasema sisi Mungu wetu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Maana yake yule Mungu aliyetembea kwa baba zetu hao ndio tunayemjua, na matendo aliyetenda kwao ndio tuliyosimuliwa na wazazi wetu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ni tabia ya watu wa Kibiblia. Unapokaa na watoto wako nyumbani wakati wa kula, lazima ujifunze stori za kuwaambia watoto wako. Ni hadithi za habari ya Mungu wako. Pili, hadithi za matendo ambayo Mungu wako ameyafanya. Hizo ndizo habari wazazi. Hiyo ndio namna ya wazazi walikuwa wanarithisha agano la miungu yao kwa watoto wao.